Maji sasa tunaelekea kule kaunti ya Bungoma ambapo mwenzangu Zakiu Masame kunradhi, awali alikuwa amezungumza na gavana wa kaunti hiyo kuhusiana na swala la uagizaji wa mahindi kutoka mataifa ya nje na haswa kuhusiana na swala la GMO. Masame.
Natuitia chakula ni poa.
Asante sana. Tuko katika soko la Misikhu, eneo bunge ni la Webuye ni kwa mpaka wa Webuye Mashariki na Webuye Magharibi, kaunti ni ya Bungoma. Bado tunazamia swala hili la vyakula hivi vya GMO. Awali tumezungumza na gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya kilimo katika baraza la magavana nchini. Anasema wanataka kufanya juu chini kuhakikisha kwamba serikali kuu inawahusisha kama magavana, hususan kutokana na dhana kwamba swala la kilimo liligatuliwa, na wanashangaa ni kwa nini serikali kuu inafanya mambo bila kuwahusisha hao kama magavana na ambao wako karibu sana na wananchi. Vile vile wanasema watajadili kwa mapana na marefu kupata suluhisho la kudumu ili hapo baadaye watoe taarifa. Alisoma taarifa ya baraza hilo na baadaye tutakuwa tunazungumzia moja kwa moja. Lakini nilipo hapa nina wananchi. Nimepata bingwa fulani hapa kutoka kule Kisumu, yuko hapa amekula kashiba vizuri sana. Karibu katika NTV. Swala hili la GMO unalichukulia vipi ndugu? Kule Kisumu watu wana wasiwasi kama hapa Bungoma.
Yes, tumekuwa na wasiwasi sana.
Angalia kule.
Tumekuwa na wasiwasi sana kuhusu hii mambo ya GMO. Inatupea wasiwasi sana kwa sababu tukisikia hiyo maneno ya hiyo chakula, sisi kama wananchi hatujafurahi nayo kwa sababu government imeimport mahindi kutoka foreign countries and we have our people here with the maize here. We have seen some of the people from Rift Valley are complaining, but that they have maize that can feed Kenyans from now up to February next year. So we don't know what the government is doing about it.
Wewe unaona kama kuna mchezo fulani unafanya serikali kutaka kuwadhulumu wakulima labda?
Hiyo ndio kitu naona inaenda kufanyika kwa sababu kama mahindi inawezapatikana Kenya na there's some big, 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 big fish who is now doing business with government. I think that is hiyo ndio kitu naona na inaenda kuumiza wananchi wengi sana.
Asante. Asante sana ndugu. Unaitwa nani kwanza?
Okay, mimi kwa majina naitwa Leonard Atito.
Asante sana. Nimeona mwingine hapa, utaanza kwa jina lako, angalia ile kamera. Hivi vyakula vya GMO wewe una wasiwasi na wasiwasi wako ni wa aina gani?
Kwa jina langu naitwa Nixon Lulani, na mkaazi wa Webuye Mashariki. Hili swala la GMO mimi kwangu halitafaidi wananchi kwa sababu moja ni wakati Ruto alisema ataanza kutetea wakulima wa chini sana. Sasa itakuwaje saa hizi amegeuka zile ahadi yenye alikuwa anasema atasaidia wananchi wa chini, kama hii mahindi atakuwa ananunua. Sasa hizi ona ameagiza mahindi kutoka nje, na hii mahindi ambayo iko na madhara kwa mwili wa wanadamu.
Wewe mwenyewe ni mkulima na unalima nini wewe?
Mimi ni mkulima wa miwa na mahindi.
Asante sana. Nitatia hapo kikomo. Sijui kama tumeweza kupata sauti ile ya gavana Lusaka awali. Kama haipo basi tutaiweka katika, tutaweza kupata katika taarifa zetu za baadaye. Lakini alichokisema ni kwamba wanataka kuhusishwa, baraza la magavana lihusishwe, wafanye mazungumzo serikali kuu ili wapate mwafaka kuhusiana na swala hili la vyakula vya msimu wa jenetiki, yani GMO kunradhi. Mimi ni Zakias Masame na sasa natia kikomo pale.